Mgogoro uliodumu kwa miaka 8 baina ya wawekezaji wawili wa Budha na Zhong Fa katika eneo la Maseyu mkoani Morogoro ambalo ni la machimbo ya Marble umekwisha rasmi baada ya naibu waziri wa madini Doto Biteko kukutana na pande zote mbili katika eneo hilo. Hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali ni baada ya kubainika kuwa kuna watu wakati wanaonufaika na mgogoro huo kwa kujipatia fedha isivyo kihalali, huku halmashauri ya wilaya Morogoro ikikosa mapato ya kodi ya huduma kutoka kwenye eneo hilo la uwekezaji. Kutokana na mgogoro huo kupatiwa ufumbuzi, naibu waziri Biteko amemtaka mwekezaji Zhong Fa kulipa malimbikizo ya kodi.
Hapa kulikuwa na mgogoro. Mgogoro wenyewe ni wa mwingiliano wa leseni. Zhong Fa alikuwa anachimba kwenye eneo ambalo sio la kwake. Naomba nitoe wito kwa wawekezaji wote akiwemo Zhong Fa. Nchi hii inaendeshwa kwa sheria, inaendeshwa kwa taratibu. Huwezi kuchimba madini kama huna leseni. Ni lazima uwe na leseni kwanza ndio uchimbe madini. Kilichokuwa kinagomba hapa ni yeye kuanza kuchimba bila kuwa na leseni. Sasa Wizara ya Madini inamtaka Zhong Fa mara moja kufuatilia upatikanaji wa leseni ili achimbe kwa mujibu wa sheria. Na tumemwelekeza, tumekubaliana. Jambo lilokuwa linagomba hapa ni Budha ambaye alikuwa anashikilia hili eneo, leseni yake imeisha. Na yeye amesema hana mpango nalo, halihitaji. Kwa hiyo kama Zhong Fa analihitaji aombe haraka sana, sisi Wizara ya Madini tutampatia kwa sababu ni mwekezaji ambaye ameonyesha nia.
Nashukuru sana serikali. Sisi napenda sana fanya kazi Tanzania. Nashukuru sana yote, napata leseni, sinafanya kazi vizuri. Asante sana.
Na kuhusu kodi.
Na kuhusu kodi talipa. Nimeshalipa lakini sio yote, nataka malizia wiki 2 ndani na malizia yote.